Ni magonjwa.
Kwa mtoto, kuwa na heshima, nitakupiga.
Kama kwambia mimi mtoto. Wewe unaweza kunipiga mimi?
Hapo mbona mdogo wangu sana wewe?
Mimi sio mdogo wako. Mtu mwenye anaweza nikakupiga hapo kadondoka chini nikapata kesi. Magonjwa kibao.
Taarifa umezitoa wapi?
Nena siwezi mtaa huu, chose ka mdomo. Mi yule ni ndugu wangu, ashaniambia hawezi kunificha hizo taarifa.
Wewe kuwa na heshima. Sawa eh?
Hapana, siwezi kuwa na heshima kwa sababu mtu mwenyewe haujajiheshimu, una magonjwa kibao, nani akuheshimu? Sikia, kuna babu yangu huko kule juu anatibu magonjwa kama uliokuwa nayo wewe. Kwa hiyo ukiwa na muda utanitafuta. Bye.
Mbona jana hujatokea mazingira vipi?
Sio kwamba nilikuwa sitaki kuja, ila mamangu alinibana kwa sema aliniagiza.
Mama yako, mama yako, mama yako wewe vipi? Afu wewe msikilize, mimi sikuelewi wewe. Mama yako vipi wewe? Nini mtoto wewe?
Kwanza mimi nishakwambia sikupendi. Wewe unafosi nini?
Wewe unasemaje wewe?
Sikupendi ndio.
Unasemaje?
Sikupendi.
Sikilize wewe, nisikilize. Nina force mtaani huko mazingira yote nini na kinda na ponda napigwa mimi dakika zote na kufosia wewe mamtu. Afu wewe unakuja kunileta madharau kama hayo wewe. Kama hivyo afu wewe.
Ndio sikupendi sasa.
Wenyewe umenicholesha wewe mazingira ile, mimi na force nini ile mpaka mimi napiga minyeto kwa ajili yako wewe mtoto, hujatokea ghetto wewe unaongea nini afu leo wewe.
Mimi sikupendi. Unafosi nini?
Unaenda ghetto uende.
Siendi.
Wewe unaenda ghetto uende. Unaenda ghetto uende.
Nimesema naenda.
Changamka basi wewe. Changamka wewe. Afu mtoto anaanza kuleta madharau, mimi napiga minyeto kwa ajili yako.
Baba linapiga lile, yaani hata mandonga afiki vile. Ile ngumi au jiwe au nini, mbona hata mandonga afiki kiasi kile? Ndio maana kumbe Devi anavimba kila siku, anakuja kazini na maumivu. Ndio maana lile dada linapiga kinoma. Hata mandonga mwenyewe apigi vile. Sasa inakuwaje linapiga kama
Vipi tena?
Vipi hiyo, vipi hiyo kulia? Leo sitaki kuongea na mtu yeyote, sinchokonoa rohoni ya mwagi hapa. Naomba uondoke bwana. Kabisa naomba upite.
Ilo shavu umefanyaje au nyuki?
Nyuki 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 hiyo nyuki hiyo kuye. Kama nyuki si uende kamtafute kula, atoka hapo kamtafute huyo nyuki unamsemea wewe tu bwana.
Umefanyaje bwana? Niambia maana kuna ubuyu mtaani.
Sitaki kuongea leo kwa mwaga moyoni bwana, niache bwana.
Niambie bwana, huwezi kuniambia mimi naondoka.
Ah we. Wewe dogo na mitego wewe. Hoja wa kutega wewe, yaani yako nikwambie tu. Ah, si nataka nikwambie sasa, mimi nakwambia sasa. Nakwambia sasa ili mradi ujue sasa. Kwa kitu kadogo tu la fosifesi ujue. Unasikia? Unamjua ule demu kile kidemu kile anachokisalandia kile cha mtaani kile kikao kile.
Kile kimagonjwa.
Kile anachokisalandia gafu simuita magonjwa. Kile nimeenda kukisalandia. Mabla zake amenitoa mbalu wale. Wamenitoa mbalu. Umeona? Lakini kwa kimbia kimbia nikaenda nikajipanda sehemu ukutani. Likatokea limandonga ile demu lake Devi lile. Limenipiga bonge la ngumi ping ping. Umeona? Nikasikia yani umeona itae ikaingia hivi. Umeona? Baada ya taa kuingia hivi au kuna kinundu kikavimba hivi. Alafu hicho kinundu hapa katikati hapa kuna jino likaota hapa. Umeona? Hilo jino ndo lipo huku. Kwa hiyo ndo maana sitaki kuongea kabisa, maana nikiongea sana lile likatoboa hapa, likitoboa litakuja likung'ate huku. Umeona? Mwisho wa siku nikung'ate. Mwanzo kuniita we zombi, haujui. Umeona? Ataanza kuniita zombi zombi hapa. Kwa hiyo leo sitaki kuongea sana. Nishakupa umbea, umeshajua nimevimbia nini. Kisa bila life.
Ah, chola.
Ah, haya bye.
Bai nini muone, nenda huko. Ha?
Eh, ukipata kama buyu wengine nitakuja.
Anasemaje wewe?
Bye.
Kione kwanza. Toka hapa kione kwanza. Mbea tuna mimi bwaga na mimi. Nimeshinda hata kuficha siri yangu, niseme labda naumwa jino, ni naumwa jino. Eh? Nimesema nimepigwa ngumi likienda likitangaza sizalili na zizalilisha. Eh. Ba kumbe hapa wenyewe kwa kaa sio kwangu. Niliona kama kwetu ba. Ah.
Nipishe hapo mimi nikazagamua hapo.
Wewe kana magonjwa.
Nasemaje wewe fala wewe? Huyu nani wewe?
Kana magonjwa nabisha nini?
Hebu twende geto, acha habari zako.
Kama wewe ndo dada yako basi nyote wale wale.
Nini wewe?
Eh.
Ah, wewe toka.
Jamani, jina langu mimi. Wewe nawe kumbe upo. Hey, umeisha. Basi kama wewe umeshatembea na huyu na tena mmetoka kwenye ndoana geto, sijui geto, sijui kwenye mabati mabati, ujue na umelivaa. Mimi naenda kumfikishia mdogo wako kaumbea kamdogo. Unasikia? Wewe kama umetembea na huyu ujue umelivaa. Hii familia na magonjwa kibao, ina kaswende, ina UTI, ina nini. Unashindwa kujihurumia mama yangu. Yaani hapo tayari ushajiponza mtoto wa watu. Nakwambia hivi, hii familia ina magonjwa kibao. Kama umetembea na huyu, huyu mwenzio naye ana magonjwa. Ulikuwa unamcheka mwenzio, basi na umeyavaa. Alafu wewe baharia wewe usinitingishie pua mimi wewe. Wewe nakumudu. Usinitingishie pua zani unaniweza sana. Uniwezi kwa lolote wewe. Alafu siku hiyo nimekukaushia tu sijui nini, leo nimekuja sheria sheria kitambaa chekundu kwenye uso. Oa, jaribu kunigusa uone. Na hivi leo uko peke yako nitakuzingua, nitakupiga nikugaragaze kwenye vumbi nikuchakaze. Alafu mimi naomba wewe usinichukulie hivyo wewe.
Nisikilize wewe chula wewe. Wewe mrembo, wewe kajala wewe. Nilikuwa na kumaindi kinoma ni leo umeingia kwenye 18 za msela. Wewe si baharia, wewe si mulu. Oya wewe.
Hivi mdogo wangu, si ndio uliniambia kuna mzee wako sijui mganga?
Eh, mzee wangu kweli ni mganga Konkoda Makonkoda. Mtaa mzima anamjua.
Sasa sikia, mimi nataka unipeleke. Akaniangalizia kama kweli na magonjwa. Maana sijui watu wakawa wanaongea kumbe kweli afu mimi sijui.
E, nilienda nikamuuliza akasema kweli una magonjwa hayo. Sasa akaniambia dawa, yaani dawa yake ili wewe upone. Tena magetoni nikakukinde.